Usiku wa kuamkia leo tumekipitia pitia.
Haya.
Bibi, hamna kitu kibaya kama kumdescribe mwanamke na maumbile yake.
Ati oh, mwanamke ule.
Sasa jana tumekuwa katika hoteli fulani na mtu wangu Aisha. Akapita mama fulani na heshima yake.
Aliyejaliwa.
Baadaye akaja mme wake kuuliza kama tumemwona yule mtu. Jamani, makosa makubwa sana. Akamwambia Aisha hii
Funga zipu ya mdomo.
Ambia jamani, sijui kama najaribu kumtafuta mtu wangu, sijui kama amepita hapa. Aisha, yule mfupi mwenye huyo huyo, yule mzee mfupi mwenye akasikia hakuwa mbali.
Mwenye brodi.
Kaja kumuuliza mtu mfupi ni nani? Umepima na nini ukajua mimi ni mfupi?
Toba Rabi.
Una ratili ya kuweza kupiga uzee wangu? Unajua nina umri mgapi? Mbona unaniita mzee? Katika hiyo macho yako.
Uliona kabisa hao ni temini mfupi. How do you measure?
Na uzito wa mafuta yangu wa mwili unajuaje?
Oh.
Usijaribu kuelezea ama kudescribe mtoto wa kike na maumbile yake, mtakosana sana.
Ati oh, huyu ana makalio nusu nusu. Ah, hapana.
Wewe bibi awacha.
Oh, Si ni kweli?
Ni makosa makubwa.
Watu zungumza hivyo.
Ni makosa makubwa. Nikamwambia Aisha, tafadhali next time. Next time.
Don't try. Never.
Ukiulizwa kama umeona mtu kama huyo, use your IQ. Mtu mgani huyu? Yule ambaye si mrefu sana yule. Si ndio? Usiite mtu mweusi, mwambie mwenye anakaa maji ya kunde kunde hivi.
Ati haya majakunde, mwingine pia hapendi, haya majambazi akaje.
Maji ya kunde kunde hivi. Ama kama ni mzee unasema ana umri wa makamu hivi. Tafadhali.
Hapo nakuelewa.
Umenelewa?
Hata rangi.
Usijaribu kumwambia mtu ati ni mzee ama mfupi ama mnono, especially mtoto wa kike. Mwanaume can let it go. Upande wa mtoto wa kike utajipanga. Utajipanga bibi.
Hati oh, mwenye mikono mifupi hivi. Kama pegs. Hata kuwa, hata kunyonga, hata kunyonga.